Kwa kuweza kufika katika hafla hii kwa ajili ya uzinduzi wa mkutano wetu wa kampeni za uchaguzi kwa mgombea urais wa bunge na madiwani. Kama mwenyekiti wangu alivyonitambulisha, mimi kwa jina naitwa Yustus Rwamugira, na linalofuata sera zetu nafikiri zimeongelewa hapa na mnasikia hapa muziki unaongea habari hiyo, kitu ambacho kwa kwanza kabisa nazungumzia utawala bora. Utawala bora, na utawala bora una mambo karibu matano sita. Sisi Tanzania tuna rasilimali kubwa, tuna watu karibu milioni 70, tuna ardhi mamilioni ya ardhi yako hapa, tuna gesi na tuna mafuta yajachimbwa yatachimbwa. Kwa hiyo hali tulionayo si ya umasikini, sio Mtanzania akosa ale mlo mmoja, mwingine ana shida bila kupata huo mlo, anakula muhogo wake asubuhi, anakula kiazi chake asubuhi, anapumzika. Sasa Labour Party nasema hapana, uchumi wa Labour Party tutauimarisha uwe imara, uwe uchumi ambao utadhibitiwa vizuri, na hayo niliyoyasema, ardhi itatupa matunda ambayo ni kilimo. Tutakuwa na kilimo cha umwagiliaji, tutakuwa na kilimo, yani ameongea mwenyekiti wangu, tutakuwa na viwanda vidogo vidogo kila mkoa, kila wilaya, kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania waweze kulima kilimo bora ambacho watakitafutia nini? Tutakitafutia masoko humu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo rasilimali yetu ni kubwa mno na tutaidhibiti, ila kila mmoja anufaike nayo. Wengine wanasema nyinyi ajira mtaipata wapi? Mna nini? Kwani hao waliopo tutaipata tu. Ajira itapatikana kwa sababu tuwatengeneze vijana wote hawa ambao hawana kazi, wamemaliza shule, wamemaliza vyuo, hawana kazi, wako majumbani tunao. Nitahakikisha vijana hao tunawatengenezea mazingira ya kupata kazi na kufanya nini kazi. Kama nilivyosema, tutawafungulia nini viwanda vidogo vidogo kila kona, na kwa gharama ya serikali, na viwanda vitakuwa vyao. Wakizalisha wanapata mishahara yao, wanajilipa. Wakizalisha wanatulipa kodi. Tutakosa nini hapa? Wale vijana hao wako mjini ambao wana mabodaboda, wana mabajaji, yatakuwa ni mabajaji yao, sio ya watu. Watakuwa na mabenki yao, sio ya watu. Anakupa bajaji leo, kesho anakunyang'anya. Hiyo hatutaki. Bajaji itakuwa yako, pikipiki itakuwa yako, na vikundi vyenu vitaimarishwa. Kwa hiyo swala Labour Party italisimamia. Mimi kama rais wenu mkinichagua, nitalifanyia kazi ya makini. Na kinachofuata, nataka elimu kwa wote kuanzia chekechea mpaka vyuo, na elimu itakuwa ni bure. Hakuna sijui mkopo wale wanaosoma vyuo vya juu, wale wa vyuo vikuu, hapana. Alipe, apewe pesa, asome, amalize, na tumtafutie kazi, na atakuwa analipa kodi kidogo kidogo. Sio kumdai mikopo, hana kazi alafu namdai mkopo, ataupata wapi? Hiyo mikopo Labour Party itafuta, tafuti ya mbali, watasoma bure mpaka kumaliza vyuo vyao. Na hawa vijana wote kuanzia chekechea kuja sekondari kuja vyuo, ni lazima tuwe kila shule iwe na ufundisha ufundi. Vijana wajifundishe ufundi, wafanye kazi za wafanye theory na practical kwenye madarasa yao. Kama ni maabara iwepo, kama ni kilimo kiwepo, kama ni kujenga wajenge pale pale shuleni mpaka wamalize vyuo.
Ili akitoka pale atakuwa anajifahamu, akimaliza shule atakwenda kufanya nini. Kwa nini tuite wataalamu kutoka nje kutujengea barabara? Kwa nini tuite wataalamu kuja kujenga majumba? Sisi tutengeneze wataalamu wetu. Labour Party inasema utaratibu huo itaufanya chini ya uangalizi wangu mimi mkinichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Ufundi ni kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu. Hatutahitaji wawekezaji waje hapa kuwekeza wakati tuna vijana hawana kazi. Wawekeze kwa masuala ambayo yanalingana na misingi yao, lakini kazi nyingine zote ni za wazawa. Na naongelea afya, mnasikia muziki unapigwa, sera yetu hiyo. Sisi tunasema afya itakuwa bure, matibabu yatakuwa bure endapo mtachagua. Kila mmoja atakuwa na bima, kila mmoja, uwe bodaboda uwe na bima, uwe bajaji uwe na bima, uwe vikundi vidogo vidogo mnauza vitu muwe na bima. Tutawapa nguvu, tutawapa uwezo. Sasa mtu, kuna mtoto wa rafiki yangu alipata ajali akavunjika miguu, bima hana, bodaboda aendeshi, wazazi ndio wakahangaika, miguu ikakata, hana bima, bodaboda ni ya mtu. Kwa hiyo hayo Labour Party itayasimamia na kuyafanyia kazi ili kila mmoja afaidike na kila alicho nacho. Wenye maduka haya wote, wenye nini wote watapewa nguvu, watapewa nguvu, watapewa uwezo na watakuwa na mabenki yao. Sisi serikali ni kukusanya nini? Kodi rafiki, ambayo tunajua kwamba unafanya biashara unalipa kodi kulingana na biashara zako. Ndio tunasema uchumi utaimarishwa na mambo hayo yatafanyika. Sasa leo marehemu maiti anadaiwa pesa. Mimi nimewahi kuona mama mmoja alifariki kabila yangu, alikuwa na mimba akaugua miezi 7 hospitali, lakini kumtoa akafariki bahati mbaya, yeye na kichanga. Kuja kupiga pesa pale hospitali wanaambiwa milioni 17. Sasa 17 atazipata wapi? Atazipata wapi? Walisusia maiti, walikwenda kuzika sisi. Nimeona kwenye kata yangu ya Vingunguti huko, kafa mtu wanadaiwa milioni 7, hawana, wakasusia maiti, inazuka na serikali. Labour Party inasema hicho kitu na futilia mbali mkipa madaraka. Bure kwa maiti zenu. Na lingine tunawaangalia wazawa. Wazawa hawa wenye makampuni ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa majumba nini, wapewe kazi za humu ndani, wazifanye na walipwe. Hatuwezi kukaribisha wageni wafanye kazi baadaye wale wazawa. Wazawa wapewe kazi na zisimamiwe, nitazisimamia vizuri na kazi itatendeka. Haina siku kuna 10%, siku kuna nini, havipo. Kazi ifanyike, miradi ikamilike, wazawa wapewe haki. Wageni tutaangalia miradi ambayo mzawa hana uwezo wa kuifanya, hana pesa, hana vifaa. Lakini kuna kazi ndogo ndogo za barabara mitaani, za vitu gani, za maji, visima nini, wazee wapewe. Lingine ambayo nataka nilizungumze, kuna swala ambalo kuna watu wanadai serikali na serikali inadaiwa. Serikali na madeni, tunadaiwa materials. Na wazao wako humu ndani wamestaafu, hawalipwi. Wengine walipigana vita Kagera, ile ya Nduli Idi Amin Dada, wale askari wa akiba tunaita mgambo, mpaka leo hawajapewa pesa yao. Waliambiwa wafungue mabenki akaunti wafanye nini, mpaka leo tangu vita imeisha. Yeye pesa yao, wengine wamevunjika miguu, wameumia, ni vilema. Mimi nasema Labour Party nikiingia madarakani, hiyo kazi nitaifanya. Watalipwa mishahara yao na haki zao zote. Na wale madeni ya ndani, kama deni lipo ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu, ni nani, mstaafu, pesa zako lipwe, kwa sababu umeshafanya kazi na imeshakamilika. Kwa hiyo Labour Party ina mambo mengi, na tunazungumzia hii miundombinu mbinu hii. Hizi hela zinazotolewa zisimamiwe vizuri, na hao wajenzi wanaotoka nje ndio madeni tulionayo. Wamejenga bwawa la Mwalimu, wanajenga mwendokasi, wanafanya nini, Lakini yasimamiwe vizuri na yaende vizuri, na Labour Party itabeba hayo madeni ambayo mwenzangu ataniachia, na nihakikisha vile vitu vinakaa vizuri na vinakwenda vizuri, vinakwenda vizuri na vinakwenda vizuri. Na vile vile tutadhibiti, tukichukua mikopo nje tuhakikishe inasaidia nini na imefanya nini. Hatutaki Mtanzania alale na njaa, hatutaki Mtanzania ale mlo mmoja, ule milo mitatu. Leo hapa tunakuahidi. Yule anayesema utavipata wapi, nimesema nchi ni tajiri. Tunataka tudhibiti huo utajiri wa nchi na kila mmoja anufaike nacho. Hii ni nchi yetu, ni ya kwangu, ni ya kwako, ni ya mjukuu. Kwa hiyo ninawaambia wana Manzese, wana Dar es Salaam, wananchi nchi nzima ambao sasa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu, tunaomba mtulie na tuiamini Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi inafanya kazi vizuri, na ndio maana tumepitishwa na madiwani umewaona hapa na wabunge. Tunapambana, tunagombea na tutashinda. Tunawapa utulivu, hatutaki fujo, hatutaki vurugu, tunataka muwe watulivu, mkae vizuri, na tarehe 29 mwezi wa 10 mtufanyie kazi ya kutuchagua. Msisusie. Wengine wanasema mimi nani sioni atakayeshinda. Tutashinda. Wewe kitambulisho chako usimpe mtu yoyote, kanacho wewe, ili tarehe ikifika uje utupigie kura, uje utuchague. Na mimi nazunguka nchi nzima, sera za Labour Party ni hizo hizo mpaka uchaguzi. Nashukuru sana. Dada, haya waweke mziki. Hatutaki diwani anagombea atukane chama kingine. Hatutaki mbunge anagombea atukane chama kingine. Hatutaki rais anagombea nitukane chama kingine. Kila mmoja anaongea sera zake za chama chake. Hatutaki kejeli, hatutaki vurugu, nini, sera tu ndio zifanye kazi. Kwa hiyo mimi nasema mengi sina, yameshasemwa. Ninawaombeni kura zenu na tuingie kwenye uchaguzi kwa amani na nini na utulivu. Asante sana, nashukuru.